Wengi, wanawake wengi sana wamefuata nyayo zake. Unaona? Kwa hiyo na Mungu amemjalia, unajua miaka 7 ni mingi sana. Yaani unamzaa mtoto mpaka anakuwa mpaka anaanza shule. Biashara haiumbi, ndio kwanza inaongezeka. Mimi kwanza nimpe pongezi sana Shilole kwa haya yote haya.
Okay, umempa pongezi Shilole kwa kufanya biashara na huku anaendelea kutumikia masuala ya burudani. Anko Zumo nao unafanya burudani. Je, kwenye upande wa biashara kama hizi vipi mzee wangu?
Mimi biashara zangu bado ndogo ndogo, mimi karanga, ubuyu, maandazi. Haujawa mkubwa sana, ndio maana nashindwa hata kutangaza kwa sababu watu wanaweza kusimamia labda nafanya mchezo. Lakini nafikiri ikishakuwa vizuri basi na mimi nitafuata nyayo za huyu bibi vile vile. Lakini biashara zinafanyika kusema kweli. Huwezi kukomaa kwenye sanaa hivi hivi ndugu yangu. Ukifuria unafuria fufufu yani.
Tutegemea leo labda mtakuja na mtoto wenu yule ambaye watu wanamfahamu na nini, lakini wewe mkuja peke yenu. Ni kwa nini hamjaja naye mtoto wenu?
Mai usiku haruhusiwi, yule bado hajafikisha miaka 18. Kwa hiyo mwisho wake ni saa 12, hatakiwi kuonekana sehemu zozote za mkusanyiko usiku. Yeah.
Lakini pia Anko Zumo uliongeza mke wa pili. Mbona hujaja naye pia umekuja na mke mkubwa hapa?
Hapana, mimi nilikuwa sijaoa. Ile ilikuwa nyimbo ile. Tulikuwa tunafanya kiki ambayo sijawahi kuifanya toka nizaliwe na sitaifanya tena mpaka nakufa, kwa sababu kikweli nilikuwa nimewakera watu. Ya, kwa hiyo sitarudia tena. Kwa hiyo sasa hivi ukisikia nimeoa, nimeoa kweli. Sio kwamba ndo sitooa kwa sababu ya matusi ya nani. Kwa lazima nioe. Mimi mtoto wa kiume nimekamilika bwana Rijali.
Kwa kumbe
Naam.
Ulimshirikisha mke wako kwenye ile keki, labda nitafanya hiki.
Yeye ndo alotengeneza ule mchoro kikweli. Yeye ndo kautengeneza ule, akasema tufanye hivi. Basi uliofanya hata yeye mwenyewe imemtokea puani, hana hamu tena. Kwa hiyo hatuwezi tukarudia hiyo kitu.
Labda shemeji, ni athari gani ambazo ulizipata katika hiyo kiki?
Kiukweli yani nilipigiwa simu nyingi za pole, yani simu nyingi za pole, yani kwa watu ambao wengine sijawatarajia. Yani walishtua sana watu.